Karibu sana baba yetu, baba mchungaji.
Aya, kubwa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa warokore tusimame. Kama umeokoka wewe ni mwanajeshi, simameni jameni. Wapatieni wageni viti wakae wakalie. Na Mungu atawapa baraka kubwa. Watu wa Kamaizi na wasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Watu wanasema kwamba wanapenda mchele. Mimi nawapenda kuliko mchele tafadhali. Nawapenda kuliko maelezo. Nimewapenda watu wa Kamaizi. Hawana ubaguzi wa rangi wala wa sura. Naona wamekaa wametulia. Nampa heshima Mungu wa mbingu na nchi, anayeleta mvua kwa wakati wake, aliyeleta wanadamu katika nchi ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Aliyeiweka Rwanda, aliyeiweka Tabora, aliyeiweka Dar es Salaam, aliyeiweka Kenya, aliyeandaa wazungu na Waafrika. Mungu nampa heshima na utukufu. Mpe Yesu makofi makubwa. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha tena kukanyaga katika Kamaizi. Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga Kamaizi kwa Injili. Nimeenda sehemu nyingi sana. Nimeenda katika nchi ya Rwanda, nikakuta nchi ya Rwanda wanateswa na mapepo ya uzinzi na umalaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikakuta kuna uchawi wa hali ya juu kuliko maelezo. Mnyarwanda akikuroga asubuhi, jioni unakata roho unakwenda jehanamu. Sema amina kubwa. Na Watanzania walipojua Wanyarwanda wana uchawi mkubwa, walitoka Tanzania wakaenda kukodi uchawi kule Rwanda. Sema amina kubwa. Ndio maana mchawi wa Tanzania ana uwezo sasa hivi wa kukuroga asubuhi, kesho asubuhi ukakata roho. Lakini nataka nikwambie, nimekuja kukanyaga Kamaizi tena. Aliyetenda katika nchi ya Rwanda atende Kamaizi tena, atende katika mji huu tena, atende kwenye familia yako tena. Nasema kwa jina la Yesu, inua mikono yako, punga mikono. Ninataka niwaambie watu wa Kamaizi, nimeona mchezo mbaya sana wakati nimefika hapa jana. Nimeona kuna mchezo wa kipepo wa kichawi. Wana tabia ya fitina, wana tabia ya urwango. Piga Yesu makofi. Wana tabia ya kwangangana, wana tabia ya kutotaka ufanikiwe, wana tabia ya kutaka usizae. Nimekanyaga Kamaizi, Bwana amenituma niseme na wewe, Bwana amenituma nitete na wewe, uokolewe kwa jina la Yesu. Ninataka nikwambie hizi siku tatu ni siku tatu za miujiza kubwa. Kama hujawahi kuona, mapepo yanaondoka, yataondoka, majini yataondoka. Halo! Halo! Sema amen. Sema amina. Haya, punga mikono yako juu.
Amen, amen, amen.
Naomba unisikilize. Kwa jina naitwa Pastor Frolian. Ni mzaliwa wa Kagera humu. Ila sitasema nazaliwa kitongoji gani. Sasa hata nikisema kitongoji inawezekana usijue. Jamani, amina kubwa. Nina mwanamke mmoja kama katiba ya Biblia inavyosema. Biblia inasema una wanawake 20. No. Nina watoto 6. Mtoto wa kwanza yuko hapa anaitwa Erevia Frolian. Yuko wapi? Hebu apungie mikono. Nimekuja naye hapa, huyo hapo. Ndiye mtoto wangu wa kwanza, lakini na watoto 6. Nimeitwa kwa habari ya kuihubiri Injili ya Kristo. Nimenyimwa kazi nyingine za ualimu, nimenyimwa kazi zingine za kuwa mbunge, nimenyimwa kazi nyingine, lakini Bwana amenipa kazi ya kuihubiri Injili na inaipenda kuliko maelezo. Nikimaliza wiki kabla sijahubiri Injili najisikia vibaya sana. Na kama sijapata kibarua naingia msituni naanza kuhubiri ndege. Nawaambia Yesu hata nyie ndege anawapenda. Kwa sababu imeandikwa kibibilia. Hawalimi, hawafanyi kazi, lakini wanakula kibibilia. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa pamoja hapa, kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika. Mwaka nisioujua, Nilikuwa pale na nilambikiriza pale, tuliweka injili siku tatu. Mapepo yalikimbia kuliko maelezo. Na hata kama hizi kuna wachawi wanawaroga, lazima watawatoka kwenye maisha yenu. Mtaona mapepo yakilipuka hapa, mtaona wengine wanataka kupaa, maana yuko Yesu wa Nazareti aliye hai, Baba mtenda miujiza. Nataka nikwambie, hatuna ubaguzi wa dini hapa. Mbinguni hakuna dini, mbinguni kuna watakatifu tu. Kwa hiyo usijibague ukasema hawa ni warokole na mimi sio mrokole. Kila mwenye lugha anakaribishwa kwenye mkutano huu. Leo tutalambisha asali. Kuanzia kesho ni mlipuko, kesho kutwa ni mlipuko. Jiandae kumwona Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Ninakuletea injili ya uhai na uzima.
Amen. Amen.
Ninakuletea injili ya uhai kwenye maisha.
Yes.
Naomba nifungue Biblia wa Tanzania. Nitaendelea kujitambulisha hata siku ya kesho na kesho kutwa. Nataka nihubiri ujumbe unaosema, nina habari inatoka mbinguni na ujumbe unatoka mbinguni. Sema mbinguni. Sema mbinguni. Nina ujumbe unatoka mbinguni. Ujumbe unasema Bwana asema. Sema Bwana asema. Sema Bwana asema. Sema Bwana asema. Mwambie mrokole mwenzako, mbona umetulia kimya? Sema Bwana asema. Ndio ujumbe nilionao, mchungaji, ndio ujumbe nilionao. Unasema Bwana asema, wala sio nani, ni Bwana mwenyewe asema.
Bwana asema.
Nitahubiri kitabu cha Ezekieli 13:20 mpaka 21. Ujumbe unasema Bwana asema, na ujumbe unatoka mbinguni. Hautoki duniani, hautoki dukani, hautoki Marekani, bali unatoka mbinguni ujumbe. Nataka nihubiri kwa muda mchache, tuanze kuomba na watu hapa. Tuanze kuamuru kila roho zinazotesa watu ziondoke. Lakini natoa tangazo, kama kuna mtu anaitwa Konki mchawi, ajiandae kikamilifu. Ajiandae kama kuna Konki, ajiandae, maana namkatia kadi. Kama anataka kujaribu ajaribu mapema. Tumekuja kama hizi kukunyang'anya watu uliowamiliki wewe. Tumekuja kama hizi kukunyang'anya wanawake uliomiliki wewe. Tumekuja kama hizi kukunyang'anya roho za Watanzania. Tumekuja kama hizi kukunyang'anya huduma za Watanzania. Yesu makofi. Ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Chokana iwe murokore noterwa ncura mwikiriza kabakukoma. Ruka kwa Yesu ali hai. Ruka kwa Yesu ali hai. Thank you Jesus. Praise the Lord. Mpe Yesu makofi, sema amen. Kitabu cha Ezekieli ile sura ya 13 mstari wa 20 mpaka 21. Naomba utulie nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako. Ninakubariki kwa sababu unaweza. Nalibariki hata neno lako takatifu. Bwana, likaenee kila kona na kila malango na kila mazingira. Likawe chachu kubwa juu ya kila adui, likawe chachu kubwa juu ya kuokoa Tanzania. Umenituma Bwana, unatakiwa kusema wewe na kuongea wewe, maana ujumbe unasema wewe wasema Bwana, sio mimi ni chombo tu. Mimi ni wakili na wakilisha ujumbe wako, lakini mtendaji mkuu ni wewe. Wewe ndiye utekae wachawi, wewe ndiye utekae mizimu, wewe ndiye utekae kila chochote kibaya. Bwana, nafungua moyo wangu utawale, nafungua anga ili utawale. Bwana, ukasimame mwenyewe katika jina la Yesu, sema amen. Mtumishi wa Bwana, tunaweza tukasoma Biblia kitabu cha Ezekiel ile sura ya 13 mstari wa 20. Biblia inasema,
Biblia inasema, basi Bwana Mungu asema hivi,
basi Bwana Mungu asema hivi,
tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu,
tazama mimi ni kinyume cha mailizi yenu,
ambayo kwa hizo mnaziwinda roho za watu
kwa kutumia ilizi hizo kwa kuwinda roho za watu.
kama ndege, nami
Mnaliwinda roho za watu kama ndege.
nitazitoa katika mikono yenu
Lakini Bwana asema mimi nitazitoa mikononi mwenu, tena si kwa kawaida, kwa nguvu.
kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile
Nami nitaachilia zile roho mlizoziwinda kama ndege.
mlizoziwinda kama ndege. Ile 21.
Ile 21,
Na leso zenu nazo Nitazirarua
na leso zenu Na leso zenu nitazirarua.
na kuwaokoa watu wangu.
Mimi na mpango wa kuokoa watu wangu. Mungu ana mpango wa kukuokoa. Ndio.
Amen. Mikononi mwenu.
Mikononi mwenu.
Tena kuwinda, nanyi mtajua ya kuwa.
Mpe Yesu makofi Bwana tafadhali. Sikiliza, Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye nguvu, lakini niko kinyume na mairizi yenu. Katika irizi hizo mnazitumia kwa ajili ya kuwinda roho za watu, mmezitia mikononi mwenu kama mali zenu. Lakini Bwana anasema nitakuja kuzitoa hizo roho katika mikononi mwenu, hatima yake nipate kuziokoa. Nataka nikwambie, nina ujumbe unatoka mbinguni. Bwana mpango wake alionao, ana mpango wa kukuokoa, ana mpango wa kukusaidia, ana mpango wa kuokoa roho yako, ana mpango wa kukuangamiza. Tutasoma pale Biblia kuanzia mstari wa 13, utatuelezea kwa umakini. Soma Biblia, ni hubiri.
Bali kuanzia mstari wa 13 mimi nasema, basi Bwana Mungu asema
Biblia inasema, basi Bwana Mungu asema hivi,
hivi, nitapasua kwa upepo.
20 20 20, sura 13 mstari wa 20.
Sawa, 20 nasema, basi Bwana Mungu asema hivi,
Biblia inasema Bwana Mungu asema mwenyewe. Sema Bwana Mungu asema. Mungu mwenyewe asema hivi.
tazama mimi ni kinyume cha irizi zenu.
Biblia inasema Bwana ni kinyume cha mairizi yako. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Biblia inasema Bwana ni kinyume cha mairizi yako. Bwana ni kinyume cha mairizi yako. Umemiliki mairizi yako, umeyafanya kama kinga yako, umeyatumia kwa kuwatesa wanadamu. Lakini Bwana anasema Mungu ni kinyume cha mairizi yako.
Ya.
Mungu ni kinyume cha mairizi yako.
Amen.
Mungu ni kinyume cha mairizi yako.
Amen.
Umemiliki mairizi yako.
Yes.
Umeyatumia kwa kuwatesa watu.
Yeah.
Umeyatumia kwa kupaka mandeke.
Yeah.
Umeyatumia kwa kuroga watu. Yesu anasema yeye ni kinyume cha mairizi yako. Yeye ni kinyume cha mairizi yako. Na ujio wa Yesu Kristo amekuja kuchoma mairizi yako. Amekuja kuchoma mairizi yako. Amekuja kuchoma mairizi yako. Amekuja kuchoma mairizi yako. Haijalishi ni mairizi gani, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uchawi. Yesu amekuja kuchoma. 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 Umeroga inatosha. Umeroga inatosha. Umeroga inatosha. Inaachia moto. Inaachia moto. Inaachia moto. Yuko Yesu mkuu. Amekuja kwako. Amekuja kwako. Sijahubiri, nitahubiri. Hakuna mchawi atakayejificha hapa. Hakuna jambazi atakayejificha hapa. Nina ujumbe unatoka mbinguni. Umeroga inatosha. Ewe mama, inatosha hiyo. Umeroga inatosha. Mairizi yako yaachie. Achia. Hivi nataka niulize kama hizi, kuna wachawi hawapo? Wapo hawapo? Kama wapo niondoke. Sasa kama wapo, anza kufurahi, nimekuja, nimetumwa na Bwana kuyateketeza. Nisikilize, nisikilize, inaleta injili ya upako, inaleta injili ya upako, inaleta injili ya upako. Lazima wachawi wote wajiulize ni nani huyu? Mimi natoka mbinguni, ndio maana huwezi ukaniroga. Inatangaza kwa jina la Yesu. Hello. Yesu anasema yeye ni kinyume cha mairizi, ni kinyume cha mairizi yako, ni kinyume cha uchawi wako. Yesu anakutaka. Watu wanasema kuna uchawi wakati mtoto wako amekwisha kuwa mlema. Watu wanasema kuna uchawi wakati mke wako Kukataa. Watu wanasema hakuna uchawi, wakati ng'ombe wako wanakufa kila itwapo leo. Wameharibu biashara yako, wameharibu kazi yako, wameharibu watoto wako, bado unasema wachawi hawapo. Ninataka nikwambie, ilinatoka mbinguni, wachawi wapo. Tumeleta Injili, Injili ya uhai, Injili ya upako, Injili ya wokovu, Injili ya kuokolewa, Injili inatoka mbinguni. Washa makofi yako. Nataka nilete injili ya msisimuko. Na inataka niwaambie, kama unamiliki mailizi yako, jaribu uone utakavyofanywa. Utafanywa chenjare koromunafu. Unanielewa? Lakini unanielewa? Unamiliki mailizi atakusaidia nini? Unamiliki mailizi, watoto wako wanapozaliwa unawafunga mailizi yako. Haya kikiansi, haya kikiansi, haya kikiansi, kiansi pepo. Ajo mwigulu ni Yesu ashingire. No. Pigia Yesu makofi. Sema amina kubwa. Yesu ni kinyume na mailizi yako. Yesu ni kinyume na uchawi wako. Yesu ni kinyume na mambo yako. Biblia inasema Yesu amekuja ili awaokoe. Yesu amekuja ili awasaidie. Huu ni msaada wa ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watanzania mpo? Watanzania mpo? Kama mpo, punga mikono. Na kama unamkataa mchawi, inua mikono yako. Kama unamkataa, unamkataa. Wameharibu mambo, wameharibu ndoa, wameharibu kazi zako, wameharibu watoto wako, hawataki kusoma, wameharibu vitu vyako. Nataka nikwambie, imeleta injili ya uhai, imeleta injili ya uhai, imeleta injili ya uhai. Hakuna pepo itakayokaa. Mtaanza kuona matukio. Nisomee Biblia. Yesu ni kinyume na mapepo. Yesu ni kinyume na mailizi. Ndio
Biblia inasema kwamba
Biblia inasema.
nasema kwamba nitazitoa katika mikono yenu.
Biblia inasema hizo roho zenu zilizotekwa na wachawi, Yesu ataziokoa. Yesu atazitoa katika mikono yao. Wachawi wote walioteka roho za watu wajiandae, wanaziachia, wanaziachia, wanaziachia hizo roho walizoziteka. Ngoja nikwambie, nisikilize. Unaweza ukawa umekaa mara hapo, lakini roho yako iko mikononi mwa mchawi. Unaweza ukawa umekaa mara hapo, lakini roho yako iko kuzimu. Unaweza ukawa umekaa mara hapo, unajiona uko salama, unajiona uko vizuri, unajiona unawini, lakini roho yako iko mikononi mwa wachawi. Nimeshuhudia watu wako Msukule. Kuna kipindi wakati wa mkutano kama Gambo, sio kama Gambo, sijui ni Itera, sijui ni wapi, nilianza kuomba nikasema, anza kuita watu wa Msukule. Kumbe palikuwepo na mtu mmoja amefichwa. Tulianza kuona anatoka, mara alipokuwa amekaa alidondoka chini kama vile kaanguka na pikipiki. Ninataka nikwambie, unaweza ukaishi huko Msukule, inawezekana uko hapa tuko na wewe tuna photocopy, lakini Yesu mwenyewe amesema amekuja kukuokoa, amekuja kukuokoa, amekuja kukuokoa. Na hii ni Watu waliotumwa na Bwana, Injili itahubiriwa na mitume na manabii. Watu wamepotea, watu wameondoka, watu wamekufa. Tumekuja leo, Yesu awaponye, Yesu awasaidie, Yesu awaokoe. Ni sauti ya Bwana, ni sauti ya Bwana.
Makofi mengi mengi jamani.
Biblia inasema mimi nimekuja kuziokoa roho zenu, roho zilizotekwa na wachawi, roho zilizotekwa na mizimu, roho zilizotekwa na Freemason. Yesu anasema amekuja kuziokoa, hata kama zimefungwa kwa namna gani, Yesu ataziokoa. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Unajua, ngoja nikwambie, wachawi ni wabaya. Wakiamua kuharibu mambo wanayaharibu. Wakiamua kuharibu mabinti wanawaharibu. Leo vitoto vidogo vichanga, kitoto kina miaka 15 lakini kinaroga. Kitoto cha miaka 10 lakini kinaroga. Kimeutoa wapi? Kimeutoa kwa mama yake na kwa bibi yake. Leo nimekuja, ewe mtoto wa miaka 10, Yesu anakukamata.
Hey, I choose you, Jesus. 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 Oh, Rabashatariamo.
Wewe mtoto wa miaka 15, uchawi ni mbaya.
Akabianka.
Wala hiyo siyo karama. Bora ukaamua ukahubiri injili kama mimi hapa. Bora ukaamua ukawa mhubiri kama mimi hapa, kuliko kukamata uchawi ukaanza kuroga. Hii ni karne nyingine ya tofauti. Utakamatwa. Wakikukamata ni baada kutemea na mimi kila mara ninakokanyaga, mchawi akikataa kuokoka hawezi kumaliza miezi 6 hajakamatwa. Sema amen. Na lengo kuu na makusudi la kukanyaga hapa si kwamba tunakukataa, tunataka uokoke, watu walale vizuri, watu kazao ziende, watoto wasome, wa mabinti waolewe. Hatuna kusudi baya, ila ukikataa tutakutamkia fire, tutakutamkia moto, tutakutamkia moto. Na nataka niwaambie, lenzi yangu ya kiroho, lenzi yangu ya kiroho inanionyesha na hapa tulipo kuna wachawi wapo wanatafuta pa kupitia, panakosa. Umekamatwa, hakuna kutoka, hakuna, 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 hakuna. Wansompurikirize yaye barisati chonki chandeta kiki haikiandeta kiki aha haikiandeta kiki yaye barize nayenda urugao chonka kashoti kamukwasire nayenda kutoroka chonka kashoti kamukwasire. Acha Yesu akukamate, uokoke kwa jina la Yesu, uokoke kwa jina la Yesu.
Hey, Baba. Yeah.
Yesu yuko kinyume na maelezo yako.
Yeah.
Injili inaanza kuwaka moto, Injili inaanza kuwaka moto, Injili inaanza kuwaka moto, Injili inaanza kuwaka moto.
Yes, yes, Baba. I do see Jesus.
Pigia Yesu makofi, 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 pigia Yesu.
Oh, I do see Jesus.
Twaja ugobanye nkia ninja ube nimukora wonti wa murogorokoke. Twaja ugobanye nkia. Yani vitu vya kawaida. Mimi siwezi nikapoteza muda wangu nikaja hapa halafu nisipate tunda. No! Lazima wengine wakamatwe mchana kweupe.
Yes, Baba, najua.
Sentaraba shante kelianda bashetimo.
Oh, my Jesus.
Lika yanda lika tekelianda rebo sentima. Yesu ni Bwana. Umefanya ujinga inatosha. Umefanya upumbavu inatosha. Umepaa sana inatosha. Umeondoka inatosha. Umekula watu inatosha. Umekula watoto inatosha. Nenda ukale nguruwe. Nenda ukale nguruwe. Yeah! Hello! Gambati, thank you. Thank you.
Bekomire bikongo, abakazi bekomire bikongo, kyonka omunda bakomire obukono bw'abaana. Wabarebire bahuni bajanja kibakagobira ihangwe ni bantu bweigoro n'enjangwa. Nibekora ngu bema, kumbe bajanja. Nimuhindura abantu nk'emikate. Mbwenu ngenda nkugambire kora wajari bungire yekaza wico jari bawujorebe ukamicara kukora nkenjara ekora munafu. Kyonka kamaizi nkamurike, kyonka baikuleta shida baroko. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Mpe Yesu tu makofi. Yesu ameleta wokovu. Kama hujawahi kuambiwa, mimi huwa sifichi na kuambia uwazi, kwa sababu sitoki hapa, natoka mbinguni. Bwana amenituma kukuletea habari njema. Yesu ni kinyume cha mailizi yako. Yesu ni kinyume cha uchawi wako. Yesu ni kinyume cha machunguli yako. Ninakuletea Injili, ninakuletea Injili. Hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya simba, hii ni sauti ya nyikani. Inasema ya kwamba tengeneza njia yako, tengeneza njia yako, tengeneza mapito yako. Soma, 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 soma. Yesu anasema nangu pastor weiche kunu tutumire injira nyote nija kurya bitoke busha, tinija kurya mucere busha, ekyandeta nibajya kuncumbira nindya kyonka nisigana kugambira n'uburogo bwawe oburekera mu ibara rya Yesu.
Biblia inasema hivi.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Ndiyo pasta, Biblia inasema nitakutoa kwa nguvu, nitaachilia roho ambazo mnaziwinda.
Biblia inasema kwa nguvu nami nitaziachilia roho zenu mnazoziwinda kama ndege.
Mnawinda roho za watu kama ndege, mnawinda roho za watu kama kuku, mnawinda roho za watu kama mbuzi, mnawinda roho za watu. Mungu amewapa msitu huu wote, nenda ukawinda ndegere. Wacha kuwinda watu, wacha kuwinda Watanzania, wacha kuwinda. Mungu amewapa msitu, Mungu amewapa msitu, Mungu amewapa msitu huu. Ukitembea unawinda ndegere, ukitembea unawinda tu paka. Kora mune paka zabura, ugenda uwinde mbeba. Lakini nataka nikwambie, roho ya mwanadamu ni tofauti na mwanadamu ana utukufu mbele za Bwana, japo wanadamu wajielewi. Na inataka nikwambie, ukitaka kukubalika mbele za Bwana, mpaka okoke. Na inataka niwaambie, wokovu sio tajiri, wokovu sio masikini. Watu wanasema ati kuokoka ni kuishiwa. Kuokoka sio kuishiwa, kuokoka ni kuokoa roho, ni kuwatesa wachawi, ni kutesa mwisho. Sasa leo nataka nihubiri Injili. Kila ambacho umenikaribisha nataka nikilipie hapa, na ninataka watu waokoke. Wakikataa kuokoka watakuja wanataka wasitake. Fungua kanisa lako, panua kanisa lako. Injili ya Kristo sio injili ya lele mama. Injili ya Kristo sio injili ya kawaida. Yesu hakufanya biashara isiyozaa matunda. Nimetoka Karagwe, nimetoka Bushangaro, nimetoka mbinguni. Jana nilikuwa mbinguni, nilikuwa nimekaa na baba yangu, akaniambia hivi, mwanangu, nimekutuma Kamaishi, nenda ukawaambie waokoke, nitawasaidia wachawi wote na wasio wachawi, na waokoke, nitawasaidia.
Ndiyo. Ndiyo Baba.
Inye Mungu arasaidi sana ndiye ningambire hiyo. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo. Haleluya. Haleluya. Nitakuja nisitoe roho zenu. Takuja. Soma Biblia mtumishi. Si mpaka mstari wa ngapi hivi? Nenda tumare twerunda na tujya ushaba amadaimondi gona gabanze kugenda mu ibara rya Yesu. Ninamwamini Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, hakosi kutenda jambo hapa hapa kwa macho yako. Ndio.
Ile 21 inasema, Biblia inazungumza na leso zenu nazo nitazirarua
Ile 21 inasema, Biblia inazungumza na roho na leso zenu na zenyewe nitazirarua Yani uchawi wako Yesu ataurarua.
na kuwaokoa watu wangu
Sema ataurarua. Sema ataurarua. Anasema Yesu Kristo hata leso zenu za mapepo atazirarua. Inatamka jioni ya leo, yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu Simba ya kabila ya Yuda. Anasema ya kwamba atararua uchawi wako, atararua mabaya yako. Inasema Ijumaa Yesu anaongea na wewe.
Yeah.
Sema amina.
Amen sana.
Sema amina.
Amina sana.
Yesu anasema atazirarua, atararua uchawi wako, atararua wizi wako, atararua bushuma bwawe. Yani waire mpaka bakweganyire, waire mpaka bakweganyire. Yesu anasema atararua wizi wako. Mbabaze okabo kuno yari abashumanga tibariyo embaga ninja ubigamba byona omanyire ngo nikindasigayo nakugambira kamezi yatayirirwa, yani rwo kubona na jiribatamu yatayirirwa. Nakwambia hivi, yani nakwambia ukweli, omurogi twamugambira arokoke, katarokokire mbamutemeni yo nasiga nakigamba. Sasa nakuja kwa mwizi. Mtu wa Mungu, umekuwa na ujasiri gani wa kukata duka la mtu na unataka kwenda mbinguni? Mtu anafunga kamlango, unakuja na kamastakio unafungua, unakafyeka kote kaduka. Jamaa alipata kaduka kwa nguvu, alilima akalima mpaka jasho likamtoka. Ni sawa sana mimi ninayehubiri hapa, ninahubiri jasho linanitoka, alafu wa jamaa wananipa kazawadi hapa na kaweka humu, kesho nakuta akapo. Ni bora ufe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, yani jasho ndio upako wangu. Yani wao usijali. Nikimaliza Biblia inaniambia Yesu anakwenda kunilipa na atakwenda kunipangusa machozi. Nataka nikwambie wewe umerogwa, sio wewe. Inawezekana babu yako alikuwa ni mwizi, umechukua roho ya babu yako, unatakiwa uikane, uingie kwenye mstari ulionyooka. Umeiba inatosha. Pikipiki ya kwanza umechukua, duka la mtu ya kwanza umelikata, umechukua pesa za watu, umechukua sanya za watu, umekata maduka ya watu. Yesu anakataa wizi.
Ndiyo Baba.
Biblia inasema usiibe.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Omuntu kaka kusinya tute twawenene bwigoro genda otufunya. Mwene iwe uko kufunya mbaja kufunya. Mbona urekeje injili ekufunye? Waikiriza orokoke urekere kwiba ente z'abantu. Nyawe tinturayo chonkaro byakungambira nimbigamba. Waibire muno mbitosha. Kuna watu walidanganya ya kwamba eti mtu huwezi ukafanikiwa bila kuiba. Eti mtu huwezi ukafanikiwa bila kuiba. Ni uongo mtupu, ni ujanja mtupu. Ukifanya kazi kwa bidii utabarikiwa. Kamata jembe ukalime, uone kama maharage yako matranzita yatakuja kwako kununua. Lakini unashindwa kulima kutimiza kusudi la Bwana. Maana maandiko yanasemaje? Asiyefanya kazi na asile. Sasa Mungu anasema ufanye kazi kwa bidii, nitabariki kazi ya mikono yako. Lakini umerogwa wizi, wachawi wamekuroga wizi, wachawi wamekuroga. Okoka kabla Yesu hajakutapika.
Hallelujah.
Unajua, ngoja niwaambie kitu. Omuntu noshanga naiba chonkatiwe, bakamuroga, bakamutera irogo ry'obushuma, kakarabira akapeterora akacupa ko tawo kasigaho, kakarabira asanga utudaga tukomire twako tusigaho, kakarabira nci umuntu akasanga utukoko nakabiyabisi bichori ngu turi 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 turi, yakakwata yakabandamira yakatwara. Kakarabira nci umuntu akasanga empunu haina bona bwaigoro yagaruka yagisibura yabaze mbagambire yabaze yagitera akanusu k'enkonyagi yasinda karamara kusinda yaeka. Ayayayayaya nigenda mbagambire bashuma naija kutoba wesiri zanyu ekyo mukimanye ekyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini utakuta mtu anaiba, lakini sio tabia yake. Babu yake wa kwanza alikuwa ni mwibaji wa nguruwe, alipofariki.
Akashika ile roho ya babu yake. Viroho vya babu zetu vingine tuvikatae, tuokoke. Yesu atuponye, tuokoke. Yesu atusaidie, tuokoke. Yesu atuokoe kwa jina la Yesu. Mimi sina shida na dini ya mtu. Shida yangu ni kuokoka. Shida yangu ni kuokoka. Biblia inasema utapataje kupona usipojali wokovu mkuu wa namna hii? Mpaka uokoke. Yesu akusaidie, Yesu akusapoti, Yesu awe pamoja nawe. Ninaleta injili ya uhai. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Yesu ni kinyume cha maisha yako. Yesu ni kinyume cha uchawi wako.
Yes.
Yesu ni kinyume cha wizi wako. Yesu ni kinyume cha itima yawe. Wina itima, wina itima.
Yes.
Mutai wawe kaka ugaine, omurebere kisho. Mutai wawe kaka barikiwe, omurebere kisho. Eyo ni pepo, orokoke. Halo, mnanielewa? Mnanielewa? Mbona ariwo bari kugamba ngo batwise nduru, twabaretere nehema. Ari kuba Yesu nayanga uburogi, ari kuba Yesu nayanga obushuma, ari kuba Yesu nayanga ebi nibyo bigamba nyenje nyenda ngambe bikensigeyo wampere watatamshumba. Lakini nataka nikwambie, Yesu ni kinyume cha mairizi. Hakuna mchawi yoyote atakayeingia mbinguni. Hakuna mwizi wa nguruwe yoyote atakayeingia mbinguni. Hakuna malaya yoyote atakayeingia mbinguni, bali mtakatifu tu ataingia mbinguni. Hebu njoo kwa Yesu. Acha mitani hapa, acha michezo hapa. Unapoona injili hii inatutoa jasho, ujue wakati unafika. Unajua ngoma ikipigwa sana, ujue inakaribia kupasuka, inakaribia kupasuka. Sema haleluya, sema haleluya. Inuka, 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 inuka. Sogea mbele. Nagamba nti abarogi murekere kuroga muyobuhuni, murekereraho kuroga. Orogire mbitosha, ogenzera iguru nkendege mbitosha, orira amakaburi g'abantu mbitosha. Achia kabisa. Yesu anakutaka, anaitaka roho yako. Leo tumebipu, kesho tunapiga derikiti. Naomba usogee mbele hapa. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee, na nataka niongee hivi. Kama kuna uchawi wowote uliye juu ya maisha yako, leo lazima ukimbie, leo lazima ukuachie. Bwana amenituma kwa kazi hiyo, Bwana amenituma kwa kazi hii. Na hii kwa kuwa ni mara ya kwanza tunaona mambo makubwa yakitendeka, lazima kesho ni mlipuko, pastor. Kesho ni mlipuko. Umekuja mara hapa, unahitaji kusaidiwa. Jipanga vizuri, tuweke huko walinzi wa kutosha. Vijana, weka ulinzi wa kutosha huko barabarani kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya magari na kwa ajili ya mapikipiki ya watu, maana tupo kwa ajili ya kuzuia watu kusafiri kwenda. Tuwape nafasi wapite wenye magari yao na wenye mapikipiki yao, lakini tuhakikishe tunawalinda Watanzania hao, ili Yesu anapokuwa anawaponya hakika sija katokea ajali yoyote. Ninataka nikwambie, Yesu yuko hapa. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili ya maisha yako. Anataka kusaidie, anataka kusaidia Yesu, anataka kusaidia Yesu. Sogea hapa, sogea hapa, sogea. Na kama unahisi wewe ni mgonjwa sana, sogea mbele kabisa. Watendaji, naomba munisaidie. Kama wewe unahisi ndani mwako unavamiwa na mapepo mara kwa mara, uwe mstari wa mbele, nikuombe, nikuombe. DJ wangu niongezee maiki kidogo sauti. Shandere boshantaro. Naomba kama wewe ni mgonjwa unavamiwa na mashetani, usogee mbele kabisa. Nataka niombe na wewe. Lakini hata kesho tutaomba na watu wanauma migongo na watu wanaosokotwa matumbo, tutaomba nao, Yesu atawaponya. Shendere boshantakalia. Tunaye mtumishi wa Bwana hapa, anaitwa Pastor Elias. Tuko pamoja katika huduma ya Agape, lakini hata kesho tutagawa bahasha. Kama una shida yako, utachukua bahasha yako, utaandika hitaji lako, tutaondoka nayo kama watumishi. Kuna jambo litafanyika.
Ndani ya bahasha hiyo utaweka sadaka yako ya kubeba hitaji lako. Kuna jambo kubwa litatokea. Kama kuna mchawi anakuroga, usishangae anakufa. Naongea hivyo kwa neno la Bwana. Naomba utulie hapo hapo ulipo. Mwanzo ukafunga macho yako. Ninapoongea muujiza wa Bwana, kwanza naomba mtendakazi mmoja asimame hapo. Naomba asimame hapo. Naomba simame. Asante kabisa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nataka niombe na wewe. Kama kuna roho inatawala juu ya maisha yako, wachawi wanatawala maisha yako, anza kukimbia, anza kuachia maisha yako, anza kuachia maisha yako. Ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Huyo hapa, huyo hapa, msaidie, huyo hapa, msaidie. Kuna watu wana mateso, kuna watu wana mateso. Ninatangaza. Achia maisha yake, achia maisha yake. Kuna roho inatawala ndani ya maisha huyu binti. Mashetani wameteka maisha yake, wamekamata maisha yake, amepelekwa, sura yake haiko hapa, anahitaji kurudisha tena. Sasa nawatangazia Watanzania, kila mmoja lazima apokee. Toka! Toka! Hebu nisogezee binti huyu. Nisogezee hapo, sogezee hapo. Nisogezee hapo, sogeza hapo. Sogeza hapo. Na kukata kichwa mchawi. Na kukata kichwa mchawi. Na kukata kichwa mchawi. Pepo hilo, pepo hilo, pepo hilo, pepo hilo, pepo hilo, pepo hilo. Sema moto! Sema moto! Sema moto! Sema moto! Sema moto! Sema moto! Ondoka! Hakuna pepo litakalokaa hapa. Kila pepo litaondoka. Kila majini yataondoka. Na kila uchawi utaondoka. Na kila roho itaondoka. Kwa jina la Yesu, ninaachia moto kwako. Ninaachia moto kwako. Ninaachia moto kwako. Mapepo ya kuachie. Mapepo ya kuachie. Mapepo ya kuachie. Mizimu ikuachie. Kwa jina la Yesu. Bibi, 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 mwachie, mwachie huyo. Mwachie, peleka pale, peleka pale. Mtu anayekamatwa weka pembeni hapo. Weka pembeni, sogea, sogea, sogea. Sogea hapo niombe. Sogea, sogea. Kuna kitu kinataka kutendeka. Kuna kitu watenda kazi. Watenda kazi wahudumie watu. Shanderebo shaka. Shanderebo shetekete. Ninaachia moto. Ninaachia moto. Mtumishi wa Bwana, tuanze kuomba. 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 Tuanze kuomba katika jina la Yesu. Inaachia fire. Inaachia fire. Aliyetesa maisha yako, ayachie leo. Ayachie leo. Ayachie yo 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 yo. Yapo, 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 yapo. Pa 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 sheke. Inaachia moto. Inaachia moto. Inaachia moto. Inaachia moto. Inaachia moto. Inaachia moto. Inatangaza. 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 Yapo. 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 Yakashatakata. Inaachilia moto. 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 Yuko Yesu. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Yuko Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu.
Yuko Yesu. Tembea Bwana. Tembea Bwana. Tembea Bwana. Kila roho ikuachie mama.
Kila roho,
Kuna roho zinatembea kwenye maisha yako na unazo ndoto mbaya kuliko maelezo.
kila roho sikuachie, kila roho sikuachie
Ndoto nyingine zinatisha maisha yako.
kwa jina la Yesu Kristo,
Ni wachawi wamezunguka maisha yako mama, wamezunguka kazi yako.
kwa jina la Yesu, moto wa Bwana,
Neema ya Bwana siku tatu lazima itoke kwako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukombozi,
Ninatangaza uhai, ninatangaza ukombozi, ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi.
Fire, inatangaza fire, inatangaza fire, inatangaza fire, rapapa, inatangaza fire, inatangaza fire, inatangaza fire. Roho za mapepo zikuachie leo, zikuachie leo. Pisha, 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 pisha pikipiki wa Tanzania, inaachia, achia, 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 achia. Wale ambao hawajaombewa sogea madhabahuni. Wale ambao hawajaombewa sogee. Sogeza hao watu wengine tutahudumia. Ambao hawajaombewa sogea hapa. Nakwambia kuna jambo. Kuna jambo Mungu anataka litende. Siku tatu ni zako. Siku tatu ni zako. Ni za kupokea muujiza. Kama hujaombewa sogea hapa. Sogea hapa. Msogeze huyo mwanamke huyo. Sogeza pale. Kesho. Kesho ikiwezekana mlete kishitingi. Tutafute kishitingi cha kuhifadhi watu vizuri. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ili tuweke barabara. Sogeza hapa, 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 hapa. Msiwapeleke mbali. Wasogezeni hapa. Tutakuja tuwageukie baadaye. Tutawaombea. Sogezeni hapa, msiwaweke nyuma sana. Hapa. Hapo, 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 hapo. Weka hapo, tunaombea hapo. Nataka nianze na wale ambao sitawaombea. Unajua kipimo cha daktari kikishaleta majibu hakuna shida. Sasa kuna wengine tuwawekee kipimo, si ndio? Pastor Elias, Mungu ameleta neema katika kijiji chako, ameleta neema kwenye kitongoji chako, kuna baraka tele. Sasa nataka niombe tena, kama hujaombewa sogea hapa, nikuombee baraka, nikuombee uzima. Umeteseka sana. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie, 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 achia mwanamke huyu, achia mwanamke huyu, mwachie, nasema, mwachie, nasema, achia maisha yake na kutoa kwenye mikono ya wachawi, na kutoa kwenye mikono ya waganga, na kutoa. Sema moto, sema moto. Pokea baraka, pokea uhai kwa jina la Yesu. Sogea hapa mama binti, na kuombea baraka, baraka ya ushindi, baraka ya uhai, baraka ya uzima.
Yeah. Yesu.
Pokea, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Pokea. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mama yangu pokea, pokea baraka, pokea ushindi, pokea neema kwa jina la Yesu.
Yesu. Oh. Ya. Yesu. Na uponyaji tele.
Pokea kwa jina la Yesu.
Uponyaji tele.
Pokea kwa jina la Yesu. Ewe mama, pokea uzima, pokea uhai, na kuombea uzima, kuokolewa na kukombolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza moto,
Nataka kurekodi vizuri, rudi huko.
natangaza moto, ondoka cha maisha yake, toka, toka, toka cha maisha yake. Uwe hai, uwe hai. Mtoto nakuombea baraka, nakuombea ushindi leo. Bwana bariki maisha yako, Bwana bariki mambo yako, akutunza akuokoe, magonjwa na yakomeshe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea binti, nakuombea baraka za Yesu Kristo. Sogea hapa, sogea hapa, sogea. Naweka mkono huu juu yako, kila roho, mapepo, majinamizi, wachawi wakuachie leo kwa jina la Yesu. Ondoka cha maisha yake, ondoka cha maisha yake. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kijana, na kuombea leo kwa mkono wa neema na baraka napoweka juu yako, pokea uzima na uhai. Kila roho iliyo juu ya maisha yako ikuachia kuanzia leo, itoke ndani mwako. Moto wa Yesu Kristo, kazi ya adui ife kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uwe hai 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 kwa jina la Yesu. Mapepo yatoke, misukule waje, waliofichwa watoke kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza fire, natangaza fire, natangaza fire. Upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu. Haya mama, nakutangazia uzima, ninakutangazia uhai.
Ninakutangazia operation kwako kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai mama, na mtoto wako nambariki, abarikiwe kwa jina la Yesu, na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kijana nakubariki, na yabariki maisha yako, nabariki kazi ya mikono yako. Bwana akubariki. Nafukuza mapepo, nafukuza magonjwa katika maisha yako. Upokee uzima, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Njoo mtoto nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namwombea kijana huyu, namweka mikononi mwako, naomba baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu, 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 uwe hai kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye hajaombewa, sogea hapa, sogea kabisa, sogea kabisa, wacha hao, wacha, sogea kabisa, sogea, sogea, sogea. Kuna roho bado zinatawala, kuna roho zinatawala, kuna roho zinatawala, kuna roho zinatawala, kuna roho zinatawala. Ondoka! Watu wa Bwana, sema moto tena. Tangaza, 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 tangaza. Usizimike, tangaza. Tangaza, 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 tangaza. Ondoka, ondoka, ondoka. Kuna roho inatembea, naiona, naiona. Iachilie maisha yako, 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 iachilie maisha yako. Baba, natangaza ukombolewa kwa leo, upone kwa jina la Yesu. Inakamata uchawi, inavunja, inaharibu kwa jina la Yesu. Ondoka, uwe hai, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui inayotawala juu yako, kila kazi ya wachawi inayotawala juu yako, iondoke kwa chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai kwa jina la Yesu. Ondoka, acha mashaka, mapepo ya kila aina yaachilie maisha yako, mapango yaliyopanda kwako yakuachia kwa jina la Yesu, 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 yakuachie, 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 toka, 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 toka. Hebu mwachie kijana huyu, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yako, achia maisha yako, toka.
Ona moto juu yako, moto usiozimika juu yako, moto usiozimika juu yako, moto usiozimika juu yako, moto usiozimika juu yako.
Sema toka. Ongeza sauti, ongeza tena, endelea tena, endelea tena. Aliyeroga maisha yako, aliyeroga maisha yako, inakwisha leo, inakwisha leo. Uwe hai kijana, inua macho yako juu, nitazame, nitazame mimi, nitazame vizuri. Kila kazi ya adui inakwisha, inaondoka, haitakaa ndani ya maisha yako. Kuanzia leo unakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Na kuombea kijana, kuanzia leo ninatangaza mafanikio ya ajabu kwako. Roho za mapepo ziachie maisha yako, wachawi waachie maisha yako. Pokea, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Baba, nakutamkia uzima na uwe hai. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Aliyekuroga kuachie, aliyekuroga kuachie, aliyekuroga kuachie, achia kazi yako. Pokea kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Sogea, sogea, sogea. Inua macho yako, nitazame mama, Tazame mimi, nitazame tu. Kuna jambo Yesu anataka kutenda katika maisha yako. Ninakuombea kuanzia leo, aliyejua maisha yako lazima ang'oke. Anayeleta ndoto mbaya kwako lazima asirudi tena. Naweka mkono huu, inafukuza kazi za shetani katika maisha yako.
Toka.
Ondoka shake, achia, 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 pokea, sema napokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. In Jesus name of Jesus. In Jesus name of Jesus. Maisha yako toka.
Ewe mtoto, na kuombea leo, aliyejua maisha yako akimbie, aliyejua maisha yako akimbie, aliyejua maisha yako akimbie, ayachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Hii ni saa ya moto. Ninaachia moto, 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 ninaachia moto. Tulia, simama binti. Habari yako? Wewe binti, leo umekutana na moto, hautasalimika hapa, utakufa. Na ukawa ni mchawi, umeroga maisha mtoto huyu, na tuna kifo kwako. Umetesa huyu binti, watoto wako wanakwenda kuteseka. Sema ukamrudia uchawi, sema ukamrudie, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, sema ondoka, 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 ondoka. Tulia. Hapa kuna miujiza. Binti, inakuombea baraka, inakuombea uzima, inakuombea kufunguliwa. Simama binti, simama, simama. Ni mmoja baada ya mwingine. Simama, amuka, amka, amka, njoo hapa. Binti, ujambo? Habari yako? Unaitwa nani?
Miriam.
Unaitwa Miriam. Ulikuwa wapi? Hujui. Uliwaona watu walikuwa na nini?
Vitambaa vyeusi.
Walikuwa na vitambaa vyeusi. Walikuwa kama wangapi?
Walikuwa wengi wengi,
Walikuwa wawili? Walikuwa ni wengi? Ni mwanamke au mwanamume?
msichana.
Hao ni wachawi wanaokutesa. Nitazame mimi hapa. Hebu leta macho yako. Nafukuza kila wanaokufuatilia wote, na waondoa kwenye macho yako na mbele ya uso wako. Nasema kwa jina la Yesu, wote wachawi walio mbele yako, wote down, wote down, wote down, wote down, wote na wafukuza kwako kuanzia leo. Sema washindwe, sema washindwe kwa jina la Yesu. Free out. Mwachie, mwachie, mwachie. Oh, usiwe na hofu na mashaka. Pokea uzima. Uwe hai, uwe hai, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai. Amewaona watu walikuwa na vitambaa vyeupe wanataka kumaliza maisha yake. Sasa anawatawanya nyote, piga kelele mwondoke, piga kelele mwondoke. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto. Wataaga, wataondoka wote. Huu ni moto. Lazima mwinue mikono yenu mwake. Sema aga, sema aga, sema aga, sema aga kwa jina la Yesu. Ongea tena, sema aga.
Free, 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 go out. Uwe hai kwa jina la Yesu. Ujambo, Mungu akubariki. Nenda ukasimame hapo. Simama hapo hapo tu. Nenda ukasimame. Hawa vipi, wako wapi? Wako Nairobi au wamelala wamesinzia kwenye majumba yao? Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tuongee lugha gani mapepo yaondoke? Na tukiamuru kweli kweli, kama hutaki kuokoka yatakuja. Umeniita, nimekuja. Umeniita, si umeniita wewe? Si umeniita? Naachia moto, sema moto. Sema moto. Sema moto. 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 Sema ondoka. Sema ondoka. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Nasema kwa jina la Yesu. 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 Tunaanza na huyu hapa. Tunaanza na huyu hapa. Anaachia, anaachia. Anaachia, anaachia. Anaachia, anaachia.
Achia maisha.
Anaachia, anaachia.
Sema achia.
Anaachia, anaachia.
Haya achia. Haya achia.
Sema moto.
Haya achia.
Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Ita, ita. Ita, ita. Ita, ita. Ita, ita. Ita, ita. Ita, ita. Endelea.
Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Njoo, njoo.
Pokea uzima na uhai.
Yeah.
Pokea uzima na uhai. Pokea uzima kilichoni mwako kitoke. Kinaondoka hicho hapo, kinaondoka. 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 Kinaaga kinaenda. Kinaaga kinaenda. Wacha mikono hiyo, wacha mikono yake. Wacha mikono yake. Wacha mikono yake. Wacha mikono yake. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Uwe hai. Muamshe. Uwe hai. Upokee neema. Uwe hai kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninakuombea leo, pokea uzima.
Pokea uzima.
Amka mama. Amka kwa miguu yako, umechoka. Mfungue miguu. Mfungue, kuna jambo. Mama pole. Mama pole. Wanaokutesa wanakwenda kuteseka wao. Wanakwenda kuteseka. Amuka mama, amuka mama. Amuka mama, mpangushe, mpangushe. Mvue tu, mvue kila hicho. Mvue tu, atavaa tu baadaye. Mama ujambo. Ujambo. Habari yako? Habari yako mama? Itazame tu. Usiogope. Tuko vitani. Habari yako? Unaitwa nani? Habari ya uzima. Ulikuwa wapi? Hujui ulipokuwa? Uliwaona watu? Kuna watu umewaona? Walikuwa ni wangapi? Walikuwa ni wawili, walikuwa wameshikilia nini?
Achana naye kwanza tu.
Oya, walikuwa wameshikilia nini hao watu wawili?
Achana naye mama.
Walikuwa wameshikilia visu. Wanataka kuchinja, wanataka kuua. Hawatakuua kamwe. Hawatakuua kamwe. Na kataa kuna ushindi juu ya maisha yako.
Oh.
Uwe hai.
Hai.
Glory to God. Glory to God. Pokea uzima, uwe hai. Sema Yesu, umeniponya. Nenda ukatulie hapo. Kujafika Jumapili pasta, tunataka ushuhuda.
Ya.
Watu waliopokea ishara na miujiza wako watakuja wengi sana.
Ninajua baba. Ninajua baba. Yes baba.
Kuna viwete watakuja hapo, watatembea.
Ya baba najua.
Natangaza kwako. Sasa tunamalizana na huyo hapa. Pepo la kiburi, sema pepo la kiburi. Sema pepo la kiburi. Unaona ilivyo na kiburi. Naona bado huku bali babovu. Wanaelisha bikirie nyanya. Sasa wewe mchawi ndani ya huyu mtu unatoka. Umeropa ina unatoka. Anza kujinyosha kutoka. Anza kujinyosha.
Kutoka huyu mtu namtoa mikononi mwenu. Maandiko yamesema roho za watu zimetunzwa, Yesu akazitoa akawaweka huru na kutoa katika vifungo. Sema moto, sema moto, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo.
Yes, njoo.
Tulia.
Njoo.
Okay. Amka.
Simama.
Please, amka. Mfungue. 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 Wa mwisho tunampiga vipande. Wa mwisho tunampiga vipande vipande.
Ndio baba.
Tunamkata huyo nyoka anaondoka.
Yes.
Kuna nyoka inatembea juu ya maisha ya huyu mama. Nyoka ya kipepo. Nyoka ya kichawi. Habari yako binti? Ujambo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ulikuwa wapi? Hujui. Ulikuwa wapi? Hujui. Uliona watu? Uliona watu wa aina gani?
Walikuwa wamevaa nguo nyekundu.
Walikuwa wamevaa nguo nyekundu. Walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wameshika koleo.
Walikuwa wameshika koleo. Maanake koleo ya kuzika mtu. Sasa nataka nikwambie binti, Bwana yuko tayari kukufungua. Wale walio na makoleo ya kutaka kukufukia wewe, watafukiwa wao. Watatumbukia kwenye kaburi hilo. Biblia inaniambia aliyekuchimbia shimo kabla hujalitumbukia wewe, yeye ndiye atakayelitumbukia. Sasa aliyekuchimbia shimo binti atalitumbukia yeye. Maadamu hapa wamekanyaga mitume na manabii, tunaacha unabii wa namna hiyo. Mpe Yesu makofi makubwa. Ongeza makofi makubwa. Sasa nyoka hii inayotembea hapa, hii nyoka ianze kujikunja. Nyoka hii ianze kujikunja. Sogea, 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 kuna tukio. Kuna tukio, sogea, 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 kuna tukio. Kuna nyoka ndani mwake, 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 kuna nyoka ndani mwake. Sema moto. Ya, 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 ya. Kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka. Sema katwa, katwa. Sema katwa, katwa. Sema katwa, katwa. Sema katwa, katwa. Nyoka, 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 nyoka. Shika, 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 shika nyoka, ni muue huyu. Nakuua nyoka, nakuua leo. Sema moto ukuchome. Sema moto ukuchome. Sema moto ukuchome. Sema moto ukuchome. Toka nyoka, toka. Toka nyoka. Toka nyoka. Toka nyoka. Toka nyoka. Toka. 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 Toka.
Jina la Yesu.
Toka.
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 Toka. Toka. Toka.
Kwa jina la Yesu. God, God.
Free. Uwe hai. Wewe binti, Bwana akuponye, Bwana akufungue. Umefichwa kaburini, Yesu anakutoa. Umefichwa kwenye jeneza, Yesu anakutoa. Pokea uzima, uzima, pokea uzima. Nataka nione ukiwa ujambo, nataka nikuone ukiwa mzima, nataka nione ukiwa hai, nataka nione mapepo yakitoka na kukuachilia leo. Waliotunza roho yako leo wanaiachia kwa jina la Yesu, wanaiachia kwa jina la Yesu, wanaiachia kwa jina la Yesu, wanaiachia kwa jina la Yesu. Sema fire, fire, fire. Sema fire, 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 fire, fire. Sema fire, fire. Ondoka. Ondoka. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Kamata mikono hiyo. Mapepo ya piga kelele yaondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Unataka nini?
Sogea. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Ewe binti, pokea neema ya uzima. Bwana Yesu akuponye. Bwana Yesu akufungue. Pokea neema. Pokea uzima. Pokea afya yako. Amen. Free. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Anza kupokea uzima. Anza kupokea uzima. Anza kupokea uzima. Anza kupokea uzima. Uwe hai unafunguliwa. Mapepo ya wachawi yakuachie. Mizimu ikuachie. Uchawi ukuachie. Mizimu ikuachie. Majini yakuachie. Nyoka wakuachie. Kwa jina la Yesu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ewe pepo, achia mtu huyu awe hai kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako anaitwa nani? Rebeka nakuita. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Tafadhali mtu asije akatuletea ulevi wake hapa. Tutaamuru mapepo yatakuja. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Rebeka huyo hapo. Huyo hapo Rebeka anakuja. Rebeka njoo. Rebeka njoo. Umefichwa njoo. Umefichwa njoo. Na kuita nabii ya kwamba njoo. Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Kinywa cha nabii na sauti ya nabii nakuita. Pokea uzima na uhai. Binti amuka. Pole sana. Mfungue. Habari yako? Habari yako? Hujambo? Ulikuwa wapi? Hujui ulipokuwa? Mungu amekusaidia. Kuna watu umewaona? Umeona watu wangapi? Walikuwa ni wengi. Walikuwa wameshika nini? Walikuwa wameshika mapanga. Wanataka kuchinja. Sema wajichinje wao. Kwa sauti binti. Sema wajichinje wao. Sema kuanzia leo nimekuwa hai kwa jina la Yesu. Unajifungua nini? Mfungue, mfungue, msaidie. Msaidie. Msaidie, msaidie. Jifungue vizuri, jikomakome vizuri vizuri. Pole sana. Pole sana, pole sana. Uwe hai kwa jina la Yesu. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Nitazame. Bwana akuponye. Bwana akusaidie. Bwana awe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naomba baraka kwa ajili yako. Naomba baraka. Maupako. Unasema naamua kuachilia maisha yangu kwa Yesu. Unataka kuokoka. Nyosha mkono wako. Nenda wapi? Usiende, nyosha tu mkono wako. Kama ni mara yako ya kwanza unataka kuokoka, sogea hapa. Kama unataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, sogea hapa. Kama unataka kuokoka, nakaribisha watu wa kuokoka. Nakaribisha watu wa kuokoka.